Su mwanangu, hii ni nafasi ya mwisho nakupa. Hakikisha ukienda duniani unarudi na cheni. Nimekasirika sana na nimeshavumilia sana. Umenitia aibu kubwa sana katika himaya yetu. Naomba ukienda duniani urudi na cheni. Su.
My chain, my chain.
Unajua uaminifu ni kitu kidogo sana. Lakini nakushangaa kwa nini wewe unataka kugombana na mimi kisa hiyo cheni. Yaani upo tayari kugombana na mimi kisa hiyo cheni, una maana gani?
Naweza nikasema wewe sio mwelewa. Nilishakwambia kama unahitaji cheni, mimi nitakununulia cheni yako. Tena itakuwa nzuri kuliko hii.
Masuala ya kununuliana sitaki. Ningetaka ununulie ningekwambia tangia muda. Kwa nini unashindwa kunipa hiyo cheni? Ndio kitu ambacho kinanishangaza. Kwa nini?
Sasa basi, mimi siwezi kukupa hii cheni. Na kama ukitaka cheni basi nitakutafutia cheni.
Unasemaje?
Sikia nikwambie sawa, sitoacha kukufuata wala hutoacha kuumia kama pale hujaleta hiyo cheni.
Unasemaje? Sikiza ngombe, mimi sitaki ya kununuliwa, nataka hiyo cheni. Ndimbwa. Ndimbwa.
Labda kitu gani kwangu nakitaka wewe? Lakini sio kwamba usinifuatilie, lakini nishakwambia usinifuatilie. Kama ni bubuzi labda. Naongea na wewe.
Simu tukutane hapa ni kuhusu swala la jamaa yetu Ndimbwa. Sasa kila mmoja analifahamu swala la Ndimbwa.
Na chanzo cha matatizo yale ya Ndimbwa ni ile cheni anayovaa.
Ile cheni si nilikuwa nataka kuinunua mimi.
Hiyo hiyo. Na ile cheni ambayo unataka kununua wewe, chanzo chake Ndimbwa alinunua samaki. Na kwenye wale samaki ndipo akakutana na ile cheni. Sasa mawazo yangu basi mimi tutoke hapa hadi kwa Ndimbwa. Tukifika kwa Ndimbwa tumchukue Ndimbwa atupeleke kwa muuza samaki tukajue hitimisho na vipi tunatatua ile tatizo kuhusu cheni au mshikaji.
Kwa hiyo kumbe ile cheni ningenunua mimi, matatizo yote yangekuwa kwangu, au sio? Na mimi ningekuwa kama Ndimbwa sasa.
Yaani wewe sasa ningekufanya hivi mtu huyu hapa.
Mwanangu.
Wewe kama rasta hapa.
Ah, kulaleka ungekuwa zombi mwanangu na mimi wangu singekuwa mwanangu.
Nampinya tu. Oya, tusipoteze muda ndo hapa.
Mpenzi wangu, juzi nilikuomba cheni ukaninyima. Leo tena nimekuomba cheni ukanyanyuka na kutoka nje. Mimi nilidhani umekasirika nikakufuata nyuma, lakini cha ajabu nilivyokufuata nikakuta unaongea peke yako. Hivyo na tatizo gani? Una kitu gani ambacho mimi sikielewi?
Baby, unajua ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Alafu ndo kila kitu kwangu. Unajua kuna vitu vingi sana nimekununulia vya thamani. Lakini ushangai kwa nini leo nimekunyima hii cheni.
Mimi mwenyewe najiuliza kwa nini unaninyima hiyo cheni?
Hata pia ushangai kwa nini mimi nakunyima cheni. Vitu vingapi mimi nakununulia vya thamani kuliko hii cheni. Lakini cheni yangu mimi ni tatizo.
Tatizo. Tatizo gani hilo? Kwa nini sasa sijui?
Hii cheni kama nitaivua kwenye shingo yangu, matatizo makubwa sana yatakuja.
Wewe una cheni kifuani. Sasa hiyo cheni ingetakiwa siku 3. Ungetakiwa urudishe kwa mwenyewe. Lakini sasa hivi ishakuwa hiyo ni hatari kwako, ishakuwa ni sumu. Sasa basi sikilizeni niwapeni utamu. Sasa hivi wewe una nguvu za ajabu. Hiyo cheni ukiivua unakufa au upoteze knowledge ya akili, uwe mwenda wazimu.
Hiyo ndio sababu inafanya mimi nikunyime hii cheni.
Kuna tatizo kubwa sana. Yaani hadi nafikia kipindi unaongea peke yako. Tatizo kubwa sana.
Na mimi pale nilikuwa siongee peke yangu. Kuna mtu mimi nilikuwa naongea naye.
Kuna mtu
Yeah, cheni.
jamani. Lakini mpenzi wangu usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Unajua tatizo lako ni tatizo langu. Kwa hiyo siwezi kukuacha uhangaikie peke yako.
Bado nalala babu. Ah.
Yaani aje? Karibuni wanangu, karibuni.
Poa, sikia Ndimbwa, hatuna muda kupoteza. Yaani ikiwezekana leo leo tukamalize tatizo la cheni.
Cheni hii?
Twende kwa mvuvi kwa sababu anajua kila kitu yani. Yeye ndo alileta alokuuzia huyo samaki babu unakuta cheni.
Yaani iko hivi, sisi kilichotuleta hapa kwako, mguu wako, mguu wetu hadi kwa mvuvi tukajua tatizo tukajua hitimisho la hiyo cheni ruvaa hiyo.
Sababu alikuwa anajua kila kitu yani kuhusu hiyo cheni yani. Kwa sababu yes ndo alokuga wewe samaki mpaka umekuta huyo. Twenzetu babu.
Haina kulemba.
Okay, poa, subiri nivae t-shirt basi.
Poa, vaa twenzetu mwanangu.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna akili timamu sana na tumefanya uelevu mkubwa kwa kupata wewe. Labda uniambie kitu kimoja. Je, unaifahamu hii cheni?
Cheni mimi sijui.
Naomba nikwambie kitu. Unajua sisi wapole sana na wakarimu. Nakuuliza kwa mara nyingine tena. Je, unaifahamu hii cheni?
Brother sikia. Mimi kwa nataka nikwambie. Cheni mimi sijui. Na mimi sio muuzaji wa cheni. Umenielewa?
Mwanangu sikiliza. Kwa hiyo unataka kusema kwamba hii cheni wewe hauifahamu kabisa?
Sifahamu.
Hivi unajua kama wewe ndio ulituzia samaki kwa brother, au sio?
Ni kweli brother huwa anamuuzia samaki.
Sasa inakuwaje unasema hii cheni hujui wakati hii cheni sisi tumekuta kwenye samaki ambao umemuuzia brother?
Sasa kama kaikuta cheni kwenye samaki, sio kosa langu mimi. Umenielewa? Aidha kamuuliza aliyeniuza mimi samaki. Jamaa sasa mimi nimeweka cheni kwenye samaki, au huo ni uongo?
Sikiliza kwambie wewe, sawa?
Ah.
Wewe ndio mzee wa samaki jamaa yetu hapa.
Ndio.
Na katika samaki mzee jamaa yetu imepatikana hii cheni hapa. Kwa sisi tunachohitaji suluhisho la hii cheni hapa.
Ndio. Ah. Ndio nakwambia hivi, suluhisho la hii cheni. Mimi mwenyewe samaki huwa na jumwa baharini. Labda nikamuuliza aliyeniuza mimi samaki. Ila mimi swala la cheni kwamba amekuta kwenye samaki mimi silijui.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi cheni mimi inanisumbua sana. Inanipa matatizo makubwa. Nahitaji uende kwa mpuzi aliyokuuzia samaki. Ukamuulize. Na siku nikijua kama wewe unahusika katika hili, nitakufanya kitu kibaya. Mimi nimekuja kichuo tu hapa.
Usinitishe brother. Usinitishe brother, unasikia? Usinitishe kabisa.
Babu kwa leo unakaza uongo.
Nakaza.
Fresh.
Eh.
Poa, good.
Wameletea fundi yote hili kwa sababu hivi nimekuta samaki na cheni ndani.
Baby. Tazama hii.
Ujue kuna muda unatakiwa uache mambo yako ya kijinga. Unajua kwa sababu gani? Unaweza kufanya vitu vyako mbele za watu ukaonekana ajabu sana. Alafu nadhani unajua kila mtu mtaani hapa anakuogopa kwa sababu ya mambo yako. Usijizoeshe.
Unajua Mungu anaisha ni zake. Na hii labda inawezekana labda ndio neema tu kwa upande wangu. Vitu vingine viniseshie tu. Kiwe kawaida nikifanya leo. Sasa mfano nitaka maji bombani, natuma ndoo yangu. Nakuja ndoo yangu na unaoga. Nataka upumzike mke wangu, upumzike unenepe kabisa.
Haya.
Ah, mwanangu maskani nimetoa kitu cha kibaba mwanangu, ugali samaki.
Sisi tunajua michongo yako.
Habari zenu jamani.
Shwari meji lake. Ndiye.
Shwari tu, sijui nyinyi.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Kwema huko.
Kwema, sijui nyinyi.
Hebu tupunge upepo bwana.
Asante, ila jamani mimi sikai sana, nina tatizo na shida.
Tatizo gani tena shemeji?
Si unajua tena Ndimbwa mpenzi wangu.
Basi njoo kae.
Njoo kae bwana, utasimama mpaka saa ngapi?
Kwani ikawa kudili ya maana, eh?
Safi jamani. Mimi nimekuja hapa nina shida. Nina tatizo kubwa sana hasa kuhusu Ndimbwa.
Ndimbwa?
Yaani Ndimbwa ninavyomjua sasa hivi sio Ndimbwa yule wa zamani. Yaani amebadilika, amebadilika na shindwa hata kumuelewa kwa nini amebadilika hivi. Yaani amebadilika sana, sio kawaida yake. Siku hizi nashangaa. Zamani Ndimbwa hupenda shughuli zake, lakini nashangaa anachukua majukumu, anarudisha vitu vyake, anafanya vitu vyake bila kunishirikisha mimi. Na kingine kikubwa kinachoshangaza mimi kumuona Ndimbwa akiongea ongea ovyo peke yake. Yaani bora angekuwa anaongea na mtu, lakini peke yake anakaa anaongea jambo zito ambalo mimi natamani sana kulijua, nalitaka sana kulijua, ambalo linaniumiza kuhusu cheni. Kuhusu cheni la Ndimbwa. Nimeshangaa nikimuomba cheni hataki kabisa kunipa. Kitu ambacho mimi kinanipa maswali. Kwa sababu kila ninachotaka ananifanyia, lakini cheni kitu kidogo sana lakini ananinyima.
Cheni.
Cheni ya Ndimbwa.
Ramso. Unamuelewa shemeji anavyosema?
Yaani mimi shemeji nimemuelewa.
Wewe nimemuelewa vizuri sana.
Sawa eh? Shemeji nimemuelewa kwa sababu shemeji ana maisha kwamba pale kati mambo zigizaga zaga zigi. Sawa. Na chanzo ni cheni. Si ndio?
Yaani mkulule mkulule.
Kwa naye shemeji anataka cheni. Sababu cheni ndio za fitina. Si ndio hivyo shemeji?
Mimi shemeji zangu, ninachotaka na kilichonijaa ni nyinyi mnisaidie, mkae na Ndimbwa, mumshawishi awapeni ile cheni, afu nyinyi mniletee. Au la, muende mkachukue ile cheni, afu mimi nitawalipa kiasi chochote kama shukrani yangu kwa kwenu.
Labda nikuulize swali shemeji. Kuna tatizo lolote labda la kimapenzi ambalo umefanya Ndimbwa?
Hamna tatizo lolote. Na kama tukikorofishana ni vitu vya kawaida na tutamalizia vizuri kama mpenzi wangu. Lakini nashangaa cheni, ndio maana mimi nakuwa na wasiwasi. Ndio maana nimekuja hapa mnisaidie shemeji zangu.
Shusa.
Ile cheni.
Namuelewa shemeji, namuelewa.
Nataka ile cheni nimjue aliyeniibia mpenzi wangu ni nani.
Cheni.
Ninachotaka kujua mimi ni mke mwenza ni nani. Nikipata ile cheni, najua tu nitajua kaungwa na nani. Mimi nitawalipa 150,000 kuja hapa kama shukrani tu yani.
Hilo dogo. Je, wewe upo utatulinda vipi? Pesa sio tatizo. Utatulinda vipi kwa yetu Ndimbwa?
Ubaya huo. Ubaya huo.
Cheni simple tu.
Huo ubaya.
Unaona semaje?
Huo ubaya huo.
Yaani simple tena kabisa.
Huo ubaya.
Na sidhani kama atakunyima.
Huo ubaya.
Baya.
Mimi nitawalinda. Mimi nikipata tu ile cheni, swala la kuwalinda nyinyi wacheni.
Huo ubaya. Akijua ubaya.
Yule ni mtu wa mpenzi wangu. Nitajua mimi nifanye nini ili nyinyi mwe salama.
Basi sawa.
Elewa.
Jana Ndimbwa, then cheni. Ila Ndimbwa.
Zoezi lako tutalifanyia kazi.
Sawa.
Si ndio hivyo?
Baby. Yaani nimepiga picha nzuri sana. Nimekupiga.
Utakuwa umenitegea, unipiga?
Yes, nimekupiga pale nje kwenye ua.
Sasa ngoja niambie sasa. Ngoja hujanionyesha.
Au unataka ione?
Ndio.
Yaani ni nzuri, nitaweka kwenye profile yangu.
Ipo karibu.
Iko pale kwenye meza, subiri nikakuchukulie.
Ah, watakuchukua wapi?
Pale.
Wewe swala kuna viatu baby, naomba ile simu kwenye meza. Kuna nitakuchukulia tu. Just mimi natumia tu cheni nachukua tu pale na kurudi. Ah, sipo kwenye meza basi.
Unanichukulia? Ndio.
Subiri nikuchukulie. Hiyo. Mbona imenyuka hiyo? Haya kabisa.
Umeona vibaya eh?
Lakini baby, ujue hii mchezo sio mizuri. Wewe kama umeshapata cheni ni bora ukae nayo utulie nayo, lakini hii mchezo sio mizuri. Nishakukataza.
Lakini simu, sitaka simu pale. Hivi mtu angeinuka kwenda huko hivyo. Simu kurahisishia lakini jamani.
Hata kama umenirahisishia bwana, mimi sipendi kabisa mambo haya.
Haya, basi, basi, basi. Haya, fungua tuangalie hizo picha. Lakini simu hiyo hiyo sio nyingine.
Ndio kama sio nyingine, lakini utakiwa kufanya kila kitu tayari nimeshamaliza.
Ina maana cheni unayo
Usijali, nimeshaongea na wale watu. Karibuni cheni itakuwa katika mikono yako.
we, siamini karudisha tena furaha yetu jamani. We. Nafurahi sana kuwa na rafiki kama wewe.
Usijali, mimi nilikuahidi tutashirikiana mwanzo mpaka mwisho, yani mpaka tatizo liishe.
Yaani siamini kama narudisha tena furaha kwenye himaya yangu.
Lazima uamini kwa tunaondoka.
Sidhani tena kama nitarudi huko. Tuondoke kwanza, ni furaha uko nayo.
Sikiza Ndimbwa. Shuza. Nianze baba au?
Wewe anza tu kama vipi.
Wewe anza mwanangu, utafanyaje unafikiria si huyu mwanetu? Mimi inabidi ile tumchane live anajue.
Ujue nini Ndimbwa? Jana maskani Shem Katimba.
Kaja maskani.
Kaja maskani jana.
Ile maskani pale kijiweni tunapokaaga pale. Shem Katimba hapa.
Kwani nilikuja kama muda saa ngapi labda?
Mwanangu kwa mida saa ngapi
Kama saa 7 hivi mchana.
Jana saa 7, saa 7, ilikuwa saa 7 hivi.
Kaa sana kweli yani kaja kaweka wazi shida yake afu
Anasemaje?
Umeona? Na ujio wake kiukweli sisi wenyewe hatujaelewa kabisa. Anatuchanganya. Shuza, nimwambie au mwambie?
mwanangu pale Shem Katimba au vipi bwana? Ujio wake mkubwa zaidi. Yaani sasa hivi nyumbani hapa hakuelewelewi yani. Kwa sababu kuna mambo mengine unapanga peke yako, unapangwa peke yako. Wakati zamani ilikuwa ile unamshirikisha na kila kitu kinaenda sawa. Wakati mwingine babu hata shopping unaenda mwenyewe yani, ukirudi na mazagazaga yako. Wakati zamani mlikuwa mkiongozana.
Shuza, wewe unazunguka sana, haina haja ya kuzunguka. Issue shortcut babu. Umesikia Ndimbwa? Shem lake anasema kwamba yeye kina Nusu mwanangu.
Sio poa.
Sisi tunaziki kweli mwanangu.
Winnie. Wewe, usiniambie. Umebadilika jamani.
Yaani anazidi kupendeza.
Nini? Mimi?
Yaani anazidi kupendeza.
Nakwambia.
Ali.
Wewe.
Jamani, lakini mbona mimi siwafahamu?
Hey, si rafiki zake Ndimbwa bwana, tumesoma naye.
Sawa maskini jamani, ni muda sana yani.
Ah. Siku nyingi.
Kweli. Hivi lakini Ndimbwa.
Mbwa mzima.
Nimemisi vituko vyake.
Nini kupanda kwenye madawati hao?
Wewe umemisi kumbe.
Kucheza naye kwenye madawati.
Ni kweli, unajua siku hizi kila mtu yuko very busy, ndio maana mnakuwa muonani.
Kazi nyingi sana, unajua nitangia kule ndio hii.
Sema tumemmiss, lakini wewe nenda kamsalimie.
Yaani mimi naomba kampe salamu, nikikweli nimemiss mpaka naumwa.
Haya, nitamwambia.
Poa bwana.
Haya, kweli. Poa. Yaani katika wanaume wapumbavu wewe ndo namba moja. Yaani wewe wakunidanganya mimi. Kila siku nakuomba hiyo cheni unaninyima, kumbe una sababu zako. Kwa macho yangu mawili nimekuta wasichana wawili. Mmoja kavaa cheni kama hiyo, mmoja hana. Ina maana wewe asiokuwa nayo hapo ndio cheni yake. Unadanganya danganya mimi nitakununulia, nitakununulia sijui na nini, kumbe cheni umeungwa. Wewe hukunifanyia mimi hivi, hukunifanyia mimi hivi.
Unajua wewe ni mpuuzi sana. Afu nilikujua ni mwanamke mmoja mwenye akili timamu upo na mimi. Wakati unafahamu kila kitu kuhusu cheni na matatizo gani. Lakini ukajitoa hapa miguu yako kwatu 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 mpaka kwa rafiki zangu, oh, sijui naomba ile cheni, nifanyeni mpango ile cheni, mimi nitawapa kwa gharama yoyote, nitawapa pesa.
Nani?
Hivyo una akili timamu wewe?
Nani amesema maneno hayo? Yaani mimi ninyanyue miguu yangu niende kwa rafiki zako naongee maneno hayo? Wewe una akili kweli? Akili yako inafanya kazi? Sikiza nikwambie, wewe kama umenichoka niambie. Kama umenichoka niambie. Unaonga machini huko na wapenzi wako afu mimi unanidanganya. Mapenzi gani? Wewe ungekuwa na mapenzi ya dhati usingenifanyia kitu kama hiko. Hiyo sio tabia nzuri na sio mwanaume wa kuishi. Sikiza ng'ombe, mimi wanaume wengi wananitaka sana tu. Wananitaka, lakini mimi kwa sababu yako nimeamua kutulia na wewe. Lakini wewe hujatulia kabisa. Mwanaume gani? Sasa sikiza, mimi naondoka. Wafuate hao wenye thamani kwako. Wafuate hao, mimi naondoka na tusijuane kuanzia leo. Nakusanya kila kitu changu. Mimi sioni sababu ya kuishi na wewe. Mwanaume gani malaya? Mwanaume gani muuni? Naondoka mimi.
Mwanangu Nurat, leo nimekuona duniani. Ulikuwa na msichana fulani hivi. Alafu kama nimekuona huko na binadamu.
Hamna mama, si tulikuwa katika matembezi yetu tu ya kawaida, na yule binadamu tumekutana naye tu njiani.
Nurat, Nurat, hebu kuwa mwangalifu. Binadamu sio wazuri kwetu. Unajua tuko tofauti nao sana. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana.
Sawa mama.
Nahisi cheni umekosa. Sasa basi, mimi ninataka cheni peke yangu.
Sawa, nimekuelewa, ila naomba uniongeze siku 2 na imani na uwezo wa kuileta cheni hapa.
Sawa, siku mbili unapata.
Nurat! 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 Nurat!
Vipi? Mbona unaenda kwa jazba hivyo afu unaonekana kama una mawazo?
Maisela inafanya nini? Kisa cheni tena. Yaani baba hataki za kuniona mpaka rudi na cheni. Alafu nimepewa siku 2 tu za kujitafuta. Napatia wapi mimi Mai? Adhabu yangu. Nisi lazima nitapewa adhabu katika hili.
Basi usijali, sawa. Wewe malizia hizo siku mbili ulizopewa. Sawa? Mimi nitajua nitafanyaje, na mimi katika hizo siku mbili nitakuwa nimediscuss, nishapata jibu, sawa? Usijali, usiwe hivyo. Sawa?
So mambo yanazidi kuwa magumu, yaani mpaka sasa mimi sielewi, nachanganyikiwa. Mambo yanazidi kuwa mabaya mabaya mabaya, yaani mpaka sasa mimi sielewi, nachanganyikiwa kila kukicha nachanganyikiwa. Sijui kama tunaweza kuipata ile cheni.
Yaani ni hapa mimi ndo yaani ndo nimechanganyikiwa kabisa. Sielewi tena nafanya nini. Maana kama baba nishambembeleza sana, kisha nipa ofa nyingi lakini nimeshindwa kuzitumia. Siku 2 nimemaliza, si nini? Yaani sielewi nafanya nini.
Ila usijali, ngoja niende nikaongee na mama, labda anaweza kanishauri chochote. Sawa, japokuwa sisi mara zetu ni mbili tofauti, lakini tunatumia cheni moja, anaweza kanishauri. Sawa mama?
Nuru, wewe ndo msaada wangu kwa sasa. Sitegemei kupata msaada mwingine tena, wewe.
Unavyoonekana tu mwanangu, ili zoezi umefeli.
Kuna njia moja tu ya kuifanya ili cheni tuipate, na njia moja hiyo lazima mmoja wapo ajitoe kafara ili cheni uweze kurudi kwenye himaya yetu.
Oh. Sawa baba, mimi ndo mkosefu. Nipo tayari mimi kutumikia hiyo adhabu baba, ila naomba nipe siku ya leo tu baba. Naahidi nitaleta majibu yote hapa kama nimeshindwa au la baba.
Nafikiri unakumbuka nimeshakupa siku nyingi sana, lakini nashangaa cheni hujaileta.
Najua baba, ila nimeongea na rafiki yangu, amesema kwamba ataenda kumwambia mama yake na imani kwamba cheni nitaleta baba. Ikishindikana, nipo tayari kutumikia adhabu, nipo tayari kujitoa kafara.
Sawa,
Sio amepoteza chini yake. Yaani mama, zile safari zote ambazo tulikuwa tunaenda duniani, tunaenda kutafuta ile cheni. Na ile cheni anayo binadamu mmoja, lakini sisi tunashindwa jinsi ya kuichukua mama.
Mbona ni tatizo dogo sana? Kwa nini hamjaniambia mapema?
Sasa mama, mimi nilikuwa nashindwa jinsi ya kuanza, ila sasa hivi tatizo lishakuwa kubwa, kwa sababu Sue anapewa adhabu kila siku na baba yake. Alafu sasa hivi kaambiwa bado siku hizi mbili aipate ile cheni, asipoipata atapewa adhabu, na leo ni siku ya mwisho mama.
Hilo ni tatizo dogo sana, na wewe ndio unaweza kuichukua hiyo cheni.
Mimi sasa mimi naweza kuchukua,
Ndio. Unaweza, kwa sababu nguvu alionayo yule na wewe ni sawa, kwa sababu cheni ulioivaa ina nguvu sawa na ile, na inatakiwa uende wewe peke yako kwenda kumnyang'anya hiyo cheni.
lakini mama hata kufa nikichukua ile cheni hawezi akafa.
Ila hakikisha kwamba siku hiyo ambayo unataka kuichukua hiyo cheni, uwe wewe peke yako na yule binadamu. Je, utaweza kumvuta ukae naye peke yako umnyang'anye hiyo cheni?
Mama, mimi nitafanya mbinu yoyote tu ili mradi niweze kumsaidia rafiki yangu.
Sawa, fanya hivyo.
Asante mama.
Ndimbwa,
Yes.
mimi nafurahi sana kwa kuwa tumekuwa pamoja leo. Yaani najisikia furaha sana moyoni. Unajua nilipokukosea nilikuwa na huzuni sana hapa mimi. Hasa nikifikiria mambo ambayo mimi na wewe tumeyapitia. Ninafurahi sana. Yaani furaha yangu haiwezi kuonekana kwa jinsi nilivyofurahi.
Najua mimi ndo amani yangu. Na wewe pia ndo faraja yangu ya moyo. Hivyo na sitakusamehe, nitakusamehe. Ukweli kabisa mimi bado nakupenda na nakupenda. Ila mimi nilikuwa nimeshangaa kitu kimoja. Hivi mtu unampenda anayekupenda ukiwa na matatizo afu unamwachia nani?
Umemzika.
Wewe unajua kabisa kama ndio kichuna changu. Umeona? Basi nimekusamehe karibu sana katika moyo wangu.
Asante. Asante sana. Ila mpenzi wangu, nataka kuikamilisha furaha yetu kabisa yani. Yaani twende tukapumzike, tukale kwa furaha.
Maanisha labda beach hivi au kuna mbuga, yani tuwe peke yetu hivi.
Tukakae mbali kidogo.
Tuwe peke yetu. Sawa, sina maneno bwana. Basi sawa. Cha msingi tujiandae. Twende unapotaka. Mimi leo nitoka kazi yangu, mimi nipo kama abiria, wewe dereva.
Naona.
Kolovanda, lova, lova, vanda. Kolovanda, lova, lova, vanda. Kolovanda, lova, lova.
Maana siku ingia ndani nikuta pete siwezi kuvaa tena. We. Ui. Na nimekoma. Mungu huyu. Vitu vingine hivi. Utakuta tu kitu unachukua tu unavaa. Hata kitu hiki unachukua tu unavaa hata ukijui kimetokea wapi. Tangu ni samaki akameza sisi, tangu ni samaki akatoa nani? Samaki atoe cheni haiwezekani. Sasa unataka nini wakati cheni yako ushachukua wewe? Tena kusema chukua lakini eh?
Ni kweli cheni yangu umeshanipa, ila kwa sasa nimekuja kivingine sana. Sawa?
Niache hasa.
Usijali. Kweli cheni yangu nimeshachukua, ila kwa sasa nimekuja kivingine sana. Nimetokea kukupenda sana.
Mimi na mtu wangu nampenda sana, alafu nyinyi ndio mmeniharibia, nyinyi ndio mmeniharibia, niache kabisa, mimi sitaki.
Sikia nikwambie, sawa? Wewe ndio mwenye uwezo wa kumuokoa au kumteketeza mtu wako, sawa? Kwa sababu kwa sasa nina nguvu nyingi mno. Hivyo basi naweza hata kumuondoa duniani. Umenielewa?
Ila mimi sikutaki, mimi sitaki, mimi sitaki kabisa, mimi sitaki.
Sijawahi kukataliwa na huwezi kunikataa. Naondoka, ila nikirudi tena duniani kitaeleweka. Usiniogope. Usijali, sawa?